على نهجك مشيت ومنك استقيت، نوري حبيبي المصطفى بك اقتديت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أحبتي في الله، تكملة لما سبق من حديث عبد الله بن مسعود رضي الله anhu كما عند البخاري، قال رضي الله عنه: فقال صلى الله عليه وسلم: فوالله الذي لا إله غيره إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها. أحبتي في الله، kwa mara nyingine tunakutana kwenye halaka ya 7 kwenye kipindi chako cha hadithi ya siku, kwenye sehemu ya pili ya hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud kama namna ilivyokuja katika Sahih al-Bukhari. Asumulia Abdullah ibn Mas'ud ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwafahamisha wao ya kuwa malaika anaamrishwa amuandikie yule kiumbe kwenye tumbo la mama yake mambo manne: amuandikie riziki yake, amuandikie ajali yake, amuandikie matendo yake, na amuandikie atakuwa ni mzuri ama atakuwa ni mbaya. Kisha asema Abdullah ibn Mas'ud ya kuwa Mtume sallam akasema, ninaapa kwa Mola ambaye hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, hakika ya mmoja wenu anafanya matendo ya watu wa peponi mpaka inakurubia baina yake yeye na kuingia peponi sehemu ndogo tu kiasi cha dhiraa moja, lakini akatanguliwa na kitabu alichoandikiwa kwa mara ya kwanza ili hali akiwa tumboni kwa mama yake ya kuwa yeye ni mtu wa motoni, na hatimaye akawa ni mwenye kubadilika na akafanya matendo ya watu wa motoni na akaingia motoni. Iyadhan billah, na'udhu billahi min al-khidlan. Kisha asema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakika ya mmoja wenu anafanya matendo ya watu wa motoni mpaka inabakia baina yake yeye na kuingia motoni sehemu ndogo tu kiasi cha dhiraa moja, lakini akatanguliwa na kitabu kilichoandikwa kwa mara ya kwanza wakati yuko tumboni kwa mama yake ya kuwa yeye ni mtu wa peponi, na hatimaye akawa ni mwenye kubadilika akafanya matendo ya watu wa peponi akawa ni mwenye kuingia peponi.
حبيبي المصطفى بك اقتديت، على نهجك مشيت ومنك استقيت، نوري حبيبي المصطفى بك
Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie thabat katika toa yake hadi siku ambayo kwamba tutaondoka duniani, tuondoke ili hali akiwa yuko radhi nasi. Innahu subhanahu wa ta'ala waliyyu dhalika wa maulah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.